Kwenye maisha kuna wakati unaweza ukajikuta umepoteza mwelekeo wa maisha yako. Wako watu wengi ambao mimi ninawafahamu binafsi, wengine nimewasoma, wengine kuwasikia pia, ambao ulikuwa ukiangalia maisha yao unaona kabisa ni watu ambao wanaelekea mahali. Wengine kupitia vipaji vyao walivyokuwa navyo, kupitia biashara walizokuwa wanafanya au taaluma yao, ulikuwa kabisa unaweza ukasema kwamba huyu mtu kesho atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Lakini ghafla kuna namna unashangaa mwelekeo wake unapotea na anapoteza kabisa kile kitu ambacho zamani ulikuwa unakiona kama anacho. Katika kuangalia, kutafiti, kutafakari na kujifunza, nimegundua kwamba yako mambo matatu makubwa ambayo yanapoteza mwelekeo wa watu wengi katika maisha. Na wewe ni muhimu sana kuyajua mambo haya ili uone namna gani unaweza ukayakabili, lakini pia kutengeneza mazingira ambayo yatafanya yasitokee, au kama yatatokea basi kujitengeneza katika utayari wa kiakili na kihisia ili usije ukaathirika na mambo hayo. Jambo la kwanza kabisa ambalo limeonekana linapoteza mwelekeo wa watu wengi sana katika maisha ni ile hali ya kukutana na maumivu katika mahusiano yao. Hakuna ubishi katika hili. Watu wengi sana wamepoteza uwezo wao wa kuendelea kupambania ndoto zao, wamepoteza hamasa yao ya kukimbizana na malengo yao. Wengine wameshindwa kuendelea kufanya walichokuwa wanafanya mara baada ya kukutana na maumivu yaliyosababishwa na mahusiano. Na hapa nazungumza kwanza kabisa ni mahusiano ya kimapenzi. Kuna watu ambao tangu wapatie hali ya kuumizwa na mpenzi wao kwa namna yoyote ile, hawajaweza tena kuinuka na kuendelea mbele. Wengine alikuwa ni mpenzi wao, hawajaingia naye kwenye ndoa, lakini mwingine pengine alikuwa ni mtu ambaye yuko naye kwenye ndoa tayari, lakini baada ya kupitia changamoto fulani za kihisia zilizosababisha mtu huyu apoteze furaha, apoteze kujiamini na aone wakati mwingine kama vile amepoteza muda. Watu wengi baada ya kutokewa na jambo hili hawajaweza kusimama tena na kuendelea mbele. Kama nilivyosema, tunajifunza kwa sababu haya mambo ni halisi na ni kweli. Na wako watu ambao mimi nawafahamu ambao biashara zao zilianza kuharibika baada ya mahusiano yao na wapenzi wao kuanza kwenda mrama. Wako watu ambao walishindwa kuendelea shule kwa sababu ya sababu za kimapenzi. Wako watu ambao walishindwa kuperform kazini vizuri kwa sababu ya changamoto walizokuwa wanazipitia katika maeneo yao ya kimahusiano. Hii ni muhimu kuifahamu na usichukulie tu kawaida, kwa sababu inaweza kabisa ikampoteza mtu katika ramani. Wewe mwenyewe unafahamu, wako wasanii ambao walikuwa maarufu, walikuwa na vipaji, walikuwa wanajulikana, lakini baada ya muda kucheza na kujiingiza katika changamoto au kujikuta wamekuwa katika hizi changamoto, hawajaweza kusimama tena. Kwa maneno mengine, lazima utengeneze nguvu ya kihisia kukabiliana na changamoto ya namna hii. Na moja ya kitu kikubwa ambacho watu wengi sana wanakikosea wanapokutana na hizi changamoto, cha kwanza huwa wanapoteza thamani yao wenyewe. Yaani mtu kwa sababu ameachwa au amekutana na changamoto, ghafla anaanza kujidharau yeye. Anaamini kwa sababu changamoto imenikuta basi mimi sina thamani, sipendwi na siwezi kufika mbali. Lakini pili, huwa wanasahau kwamba bado kuna maisha baada ya hiyo changamoto kutokea. Haimaanishi kwamba ukikutana na changamoto leo kwenye eneo la mahusiano basi ndio mwisho wa maisha. Hapana. Ziko nafasi tena za wewe kuishi vizuri, ziko fursa tena za wewe kufurahia maisha vizuri. Kwa maneno mengine, usikubali kuhitimisha hata siku moja kwamba furaha yako na hatima yako na kesho yako imepotea kabisa kwa sababu hizi changamoto za kimahusiano na kimapenzi. Na hii ndio sababu ya kwanza watu wengi wanapoteza mwelekeo katika eneo hili. Na wewe kama uko kwenye changamoto ya namna hii, maana yake lazima uifanyie kazi kwa haraka na utafute msaada kwa haraka kama unahitaji msaada. Lakini cha muhimu zaidi, badilisha mtazamo wako juu ya jambo hili ili usiendelee kukuathiri zaidi. Jambo la pili ambalo linampoteza sana mwelekeo wa watu wengi ni ushauri wa marafiki. Watu wengi sana wameingia katika changamoto nyingi za maisha yao kwa sababu ya ushauri wa marafiki ambao haukuwa sahihi. Wako watu ambao walishauriwa na marafiki kuhusiana na aina fulani ya biashara, na hiyo ndio ikawa chanzo cha anguko lao na chanzo cha kupotea kwao.
Wako watu ambao hata mimi nimekutana nao ambao walishauriwa kufanya mambo fulani yasiyo sahihi. Alikuwa ni mtu mzuri tu mwenye tabia njema, ni mwaminifu katika mambo yake, ni mwaminifu ofisini, lakini ukakuta ghafla kwa sababu ya marafiki waliokuwa nao wakaanza kumshawishi kufanya vitu fulani, wakimwaminisha kwamba ndio njia sahihi, lakini baadaye ilikuja kuwageuka na wakajikuta wanaishi maisha ambayo hawakuyatarajia hapo mwanzoni. Marafiki ni watu muhimu sana kwenye maisha yako, ndio maana lazima uchague marafiki sahihi, na hata siku moja kwenye maisha yako usikubali kwa namna yote ile kuendelea kuambatana na rafiki ambaye ukimwangalia unaona kabisa huyu kuna mahali pabaya ambako ananipeleka. Kwa watu wengi wameingia kwenye changamoto kubwa, wameingia kwenye kupoteza mwelekeo kwa sababu ya marafiki. Kuna watu ambao walikuwa wanaendelea vizuri kwenye maisha yao, wanaendelea vizuri kwenye taaluma zao, wanaendelea vizuri kwenye hata mahusiano na ndoa zao, wanaendelea vizuri kwenye kazi wanazofanya, wanaendelea vizuri kwenye vipaji vyao, lakini siku walipoanza kuambatana na marafiki, ghafla biashara ikaanza kwenda chini kwa sababu ya ushauri ambao walikuwa wanapewa. Wengine walishauriwa kutumia zaidi wanavyoingiza, wengine waliingizwa kwenye lifestyle na tabia ambazo hazikuwa sawa sawa, wengine waliongozwa kufanya maamuzi ambayo hayakuwa sawa, mwisho kabisa wanajijutia. Lazima ujifunze kuchagua marafiki ambao ni sahihi zaidi, na ziko video zangu na masomo yangu mengi sana nimeelezea juu ya namna ya kuchagua marafiki, unaweza ukatafuta na ikaweza kukusaidia pia. Lakini jambo la tatu ambalo linapoteza sana mwelekeo, linafanya watu wengi wapoteze mwelekeo kwenye maisha, ni kuwa na stress, kuwa na sonono, kuwa na depression, kuwa na msongo wa mawazo. Watu wengi wamepoteza mwelekeo baada ya kupitia hii hali kwa muda mrefu. Anajikuta kuna changamoto ambayo imemkabili, hana majibu nayo, kwa hiyo anajikuta anakuwa na mawazo mengi na kila wakati anafikiria, anawaza atafanyaje. Mwisho wa siku anajikuta amepoteza kabisa mwelekeo. Na hizi stress zikasababisha wengine ni madeni, mambo ya kifedha. Amedaiwa kwa muda mrefu, kipato chake hakitoshelezi. Ukijiangalia leo unaona kabisa, yani hata kama mshahara wangu wote au kipato changu chote nitalipa madeni, kwa kweli haitawezekana. Hiki kitu siwezi kutoka hapa, na ni jambo la muda mrefu. Umejitahidi kwa muda mrefu sana, na kama unakabiliwa na hiyo changamoto ya madeni, kipo kitabu nimekiandika, hatua 6 za kutoka kwenye madeni, lakini pia ziko video nyingi ambazo nimefundisha kuhusiana na madeni. Unaweza pia ukazitafuta kwenye YouTube hapa na ukazipata pia zikakusaidia. Lakini pia kwa kukosa kazi, watu wengi unakuta ameingia kwenye stress kwa sababu amekosa kazi. Mwingine amesoma shule nzuri sana, amesoma kozi nzuri sana. Nimeshakutana na watu ambao wamesoma nje ya nchi, amekuja Tanzania, amerudi nyumbani, amesomeshwa kwa gharama kubwa, lakini anakuja ana stress kwa sababu hapati kazi, au akipata kazi unakuta ni kazi ambayo analipwa kidogo, hawathaminiwi. Au kuna mwingine tangu amepunguzwa kazi, kuna watu nimekutana nao tangu ilipotokea corona 2019 mpaka leo hawajaweza kurudi kazini. Hii inasababisha stress kubwa zaidi. Lakini pia wako watu ambao wana stress kwa sababu ya ugonjwa. Mtu anaumwa ugonjwa wa muda mrefu. Kuna mtu unakuta anaumwa labda ugonjwa ambao hauna tiba kabisa, au mwingine ni ugonjwa ambao ameambiwa kabisa ni ugonjwa ambao kwa kweli dawa zake ni za gharama sana kuzipata, au unaambiwa unatakiwa ufanyiwe labda operation uende nje ya nchi. Unakuta ni changamoto kubwa. Wakati mwingine inawezekana sio wewe, pengine ni mtu wako wa karibu, unamuuguza mzazi wako, mtoto, mwenzi, mpenzi wako, rafiki wa karibu sana. Hivi vitu vyote, magonjwa yanasababisha sana stress za aina nyingi sana, na kikubwa hapa ni kujua pia namna ya kukabiliana nazo, kwa sababu hizi stress zinapokuja pia kuna njia za kudili nazo na kuna namna bora ya kukabiliana nayo. Na haya masomo kama nilivyosema yapo, nimeyafundisha namna gani ukabiliane na stress za namna hiyo. Ukitafuta tu kwenye video au kwenye audio ukaangalia ukasema nataka kujua namna ya kukabiliana na stress, itakusaidia sana, utajua namna. Lakini pia viko vitabu nimeandika namna ya kukabiliana na stress, jinsi gani ya kukabiliana nayo, unaweza ukakitafuta pia ukakisoma kikakusaidia sana pia. Kikubwa ni kwamba uwe makini, kwa sababu wakati mwingine jambo moja linaloweza likakupotezea mwelekeo wa maisha yako, unaweza usiweze kurudi tena, yani ukafutika kabisa katika ulimwengu wa kitu unachokifanya. Kwa hiyo usichukulie kitu cha kawaida. Haya mambo yanaweza kupoteza kiongozi, haya mambo yanaweza kupoteza mfanyabiashara, haya mambo yanaweza kupoteza kiongozi wa dini, haya mambo yanaweza kupoteza mwanamichezo. Mtu yote yule ambaye hajazingatia na kujijenga katika kuyakabili yanaweza akampoteza kabisa. Sijua wewe katika maisha yako kama umeshakutana na mambo hayo binafsi, au pengine umesha kusikia na kuona mahali. Ningefurahi pia na wewe pia ungeshare vitu gani ambavyo unavijua kuhusiana na vitu vitatu ambavyo nimezungumza vinaweza kupoteza mwelekeo wa mtu katika maisha, ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.